Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya na siha njema tukufika mpaka siku ya leo. Tumekuja kuwatembelea ndugu zetu wa Kigongoni waliofikwa na maafa, ambao nyumba 63 ziliathirika na pamoja na msikiti umeathirika. Kwa hiyo tunakuombeni Waislamu popote ulipo, tunaomba msaada wenu, mtusaidie kwa hali na mali ili kuwasaidia wenzetu wa kijiji hichi. Shukran. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumezania hichi leo ni kiama kwa vile lilivyotokea lile tokeo. Sasa mapaa yote yaliondoka yakaanguka chini.
Na hapa huu uliokuwapo ndio msikiti pekee kwa mkubwa, hapana zaidi mwingine, kutoka Kigongoni mpaka hapa Mpandeni Kikulacho na wapita pita njia wengineo. Kwa hiyo tunachokuomba ni wenzetu mliokuwa nchi za nje mbali, basi muje hapa kutuunga mkono ili tupate misaada yenu na sisi tujione tuko ndani ya faraja kwa upande wenu. Kwa hiyo hayo ndio yetu tuliyokuwa nayo juu ya maombi yetu tuliyopata juzi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alitushushia hizo neema na tukazipokea, na pia tunashukuru kwamba tulikuwa tumo humo msikitini na hatukupata mgonjwa wala maiti, na msiba uliopita hapa hatukuathirika kibinadamu, hela tumeathirika, majumba hatuna pa kukaa, mengine yamekubwa, mengine mabati hayapo kama mnavyoona. Hayo mengine mtayaona katika vyombo vya habari huko vinavyotoa. Kwa hiyo tunakuombeni kwa jumla jamala, Waislamu wenzetu mje kutufariji. Kwa hiyo asanteni sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.